Mheshimiwa na mpendwa Profesa Philbert Vumilia, makamu wa Chuo Kikuu cha Maaskofu Katoliki Tanzania Mwekau, lakini pia meneja wa shule yetu ya Visitation, Mheshimiwa na mpendwa Baba Monsinyo Paul Ria, Mheshimiwa na mpendwa Padri Dr. Peter Santebwana, Katibu wa Elimu Jimbo Katoliki Moshi, wapendwa mapadi wote, wapendwa watawa wote wa kike na wa kiume, wapendwa wageni wetu maalum, familia ya Marenga, baba na mke wake, wapendwa marafiki wetu kutoka sehemu mbalimbali, especially our dear friends and benefactors from abroad, wapendwa waamini wote mliokuja kusali pamoja nasi siku ya leo, wanafunzi wetu na wote wenye mapenzi mema tunaosali pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa ndugu zangu, tuko hapa hii tarehe ya leo, tarehe 7 mwezi wa pili mwaka wa Bwana 2025 kwa ajili ya jubilei, kuadhimisha jubilei ya miaka 25 ya shule hii yetu ya Visitation. Uhai wa miaka 25. Leo shule iko hapo, ina umri ka umri kanakopendeza sana, miaka 25. Makofi kwa shule. Miaka 25 sio haba, ni jubilei ya fedha ile inayokubalika na kanisa, inayokubalika na ulimwengu. Sio jubilei siku hizi watu wanaadhimisha jubilei za miaka 2 na 3. Hakuna. Jubilei ndio hizi 25, uhai wa shule. Kumbe tuko hapa leo ndugu zangu, tumefika kushukuru. Tumefika kushukuru. Kushukuru ni jambo muhimu sana. Moyo usio na shukrani ufanya nini? Ukausha mema yote. Naomba turudie, maana shukrani siku hizi katika ulimwengu tunaoishi imekuwa ni haba sana. Turudie, tutambue kwamba tusipokuwa na shukrani matokeo yake ni nini? Moyo usiokuwa na shukrani na mfahamu. Na nyinyi wanafunzi pia, it is good to understand that, and when you go home you have to respect your parents very much. They are doing a lot for you. Mshukuru, tushukuru. Kwa hiyo tumeona kwa kweli tunapokuwa kwenye shule ambayo ina uhai wa namna hiyo, tufike kushukuru. Tufike kushukuru. Tunakuja kumshukuru Mungu aliye chanzo cha yote. Tumekuja kushukuru. Lakini tunaposhukuru, mimi nimeona si vizuri tukaanzia hapa hapa tu. Tunamshukuru Mungu aliyeguza mioyo, aliyempeleka Roho Mtakatifu akatikiza mioyo ya watu wakule, wengine hawapo, wakawa wanafikiria juu ya kuanza shule hii. Tutakaposikia ile risala ambayo nitaitoa siku hii ya leo, refu ndefu, lakini inaelezea machimbuko. Ukiona vyaelea nimeona lazima, mimi nimeona ni vizuri tuende kwenye machimbuko. Tunapomshukuru Mungu, tumshukuru kwa jinsi alivyoguza mioyo ya waanzilishi wa shule hii, alivyowasukuma kwa namna za ajabu waanze kitu kama hiki. Tunapenda kutoa shukrani za pekee kabisa kwa marehemu Baba Askofu Amedeus Msarikie. Naomba tusimame Tumkumbuke kwa dakika moja. Tusimame wote. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Naomba tuketi. Ukiona vyaelea vimeundwa, huyu tunapoangalia katika machimbuko, katika mwanzo wa shule hii imekuwa kwa namna gani, tunarudi kwa huyu baba mpendwa ambaye amepumzika katika raha ya milele huko mbinguni, alivyosukumwa na Mungu Roho Mtakatifu, akawa anawaza kuanza kitu kama hiki kwa ajili ya wasichana, wanafunzi wasichana wa kike, na hasa wale ambao wameshinda mitihani yao lakini hawakuchaguliwa. Sasa waende wapi? Baba mwenye huruma kweli akawa anawaza. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyesukuma, aliyeangaza mioyo ya watu kama hawa. Na Baba Askofu alipoanza, kama kawaida maaskofu tumezungukwa na wasaidizi wengi. Hatuwezi kuacha kuwashukuru wale waliokuwa pamoja naye, waliochukua mawazo ya baba na kuyatia katika matendo pamoja naye. Kwa namna ya pekee kabisa, si mwingine ni meneja wa shule yetu mpendwa sana, Baba Philbert Vumilia. Tunakushukuru sana. Tunamshukuru sana Mungu jinsi alivyoshirikiana na muasisi na mwanzilishi wa shule hii. Lakini pia tunashukuru watu wengi, serikali, jinsi tulivyosaidiwa. Ni Mungu Roho Mtakatifu aliwaangaza waweze kupokea wazo la Baba Askofu na yale yote yaliyokuwa yamezunguka lile wazo lake, kuhusu pia eneo hili, kuhusu mambo mengi sana. Tunashukuru masista wa bibi yetu wa Usambara waliyekubali mwaliko wa Baba Askofu. Mungu aliguza moyo wa mama mkuu akapokea ombi la Baba Askofu, na tangu walipoanza wako hapa nao na miaka 25 ya kuhudumu katika shule hii. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana na tunawashukuru nyinyi kwa kupokea ombi hilo la huyo mtumishi wa kanisa aliyepelekwa na Mungu. Lakini shule ilipoanza, tunashukuru bodi ya shule ambayo wameanza kufanya maumbo haya. Lakini tunapowashukuru, tunarudi kwa Mungu Mwenyezi ambaye sisi katika msingi wa imani tunaamini kwamba watu tunatayarishwa kwanza, tunasukumwa sisi twende kwa wale ambao wanaweza kutusaidia. Tunapofika huko, Mungu alivyo mema ameshawatayarisha pia, ameshawatayarisha kwa namna moja au nyingine. Labda usiku amekuwa anaona maono, kuna askofu atakayekuja hapa leo, kuna askofu atakayepeleka wajumbe hapa ofisini leo. Na sasa walipokwenda kule tumepokelewa, na ndiyo maana tumeweza kuadhimisha miaka 25. Wanafunzi wetu jinsi walivyoongozwa na kukubali katika ile hali ya mwanzo, kupokea hali halisi na kukubali maisha ya wanafunzi, walimu wao, haikuwa rahisi. Lakini hayo yote tunarudi kwa mwenye mali Mwenyezi Mungu aliyewapa neema hiyo ya kukubali yote, na tukaanza kuwa na shule. Tumekuja kumshukuru Mungu kwa sababu ametenda mambo makuu katika shule yetu. Ningependa zaidi kuanzia kwa Mama Bikira Maria ambaye pia shule hii iko chini ya maombezi na ulinzi wake. Bikira Maria, na hasa alipokwenda kumtembelea Elizabeth, alikwenda kule kwa sababu ya kutoa matendo, kufanya matendo ya huruma kwa mpendwa wake, mpwa wake Elizabeth, ambaye naye alikuwa na mimba ya miezi 6. Lengo lake la kwenda kule ni kwenda kumsaidia ili katika hali ile aweze kupata huduma ya uhakika, lakini pia kumtia moyo kwamba jambo hilo ambalo alikuwa alitende Lilifanyika na Mungu, maana malaika alimwambia Bikira Maria, tazama hata mpwa wako ambaye kwa miaka mingi amekuwa tasa, sasa amechukua mimba na huu ni mwezi wa 6. Kwa hiyo Bikira Maria akifahamu hilo, anakwenda kule kumwambia kwamba jipe moyo, pamoja na hayo yote watu wanayosema huko pembeni, hapa kuna kitu cha Mungu, jipe moyo. Alikwenda kule kumuimarisha yule rafiki yake, alikwenda kule. Sasa akiwa kule yametokea mambo ya ajabu. Ni vizuri tufahamu kwamba Bikira Maria anakwenda kule akiwa amechukua mimba ya Yesu ndani ya nafsi yake. Sasa Mungu yuko kazini daima. Yaani aliposikia tu ile salamu ya Mtakatifu Elizabeth, mara moja kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake, ambaye sasa ni Yohani, ambaye amekuja kuitwa Yohani Mbatizaji. Sasa Mungu, yani ni maajabu hapa kuona kwamba Yesu alikuwa anafanya kazi hata kabla hajazaliwa, akiwa tu katika ile tabernakulo ya kwanza. Mama Bikira Maria tunamuita ni tabernakulo ya kwanza ya Yesu. Akiwa ndani ya ile tabernakulo ya kwanza, hata miezi ile ya kuzaliwa Yesu haijafika, lakini bado Yohani Mbatizaji anahisi, anaonja nguvu ya ajabu inayomguza na kanataka kutoka kaende kazini, kameruka ndani ya tumbo la mama. Lakini mahali alipo Mungu mambo hayawezi kuwa kama yalivyokuwa. Something must happen. There must be a change. Ndio tabia ya Mungu. Mahali popote alipo ni lazima litokee jambo. Na sasa kabla hata hajazaliwa anaanza kazi. Alivyoingia kule nyumbani tu tayari kale katoto kameruka, kanataka kutoka kaende kazini. Yaani ameona Yesu yule ambaye amebeba utume wote na wokovu wote wa kanisa, amemuona kwa mbali, amemuonja, amemuhisi, kameruka. Na sasa pale pia na Elizabeth amepata unabii, anaanza kuhangaika, anasema inakuwaje mama wa Bwana wangu afike kwangu? Tazama uliponisalimia tu kitoto kichanga kimeruka ndani ya tumbo langu. Na anaheri yeye aliyekubali, aliyeambiwa na Mungu. Naona na yapi kwa mama Bikira Maria sasa anarudi. Yaani mara moja naye ameonja hapa kuna mambo ambayo sio sawa sawa. Akapata unabii. Huyu ndiye ambaye amebeba mimba ya mkombozi wa ulimwengu. Nasema imekuwaje mama wa Bwana wangu akafika kwangu? Mimi ni nani? Tazama uliponisalimia tu kitoto kichanga kimeruka ndani ya tumbo langu. Imekuwaje? Na heri, anamwambia Maria sasa, anampa unabii. Heri aliyekubali aliyoambiwa na Bwana, maana yote yatatimizwa kwake. Sasa Bikira Maria pale yuko kimya tu, unajua hata mambo mengine alikuwa hajakuwa na hakika nayo, kumbe sasa amepata unabii, yaani unaoeleza maisha yake yote yatakuwaje kutoka kwa Elizabeth. Sasa pale mama Bikira Maria pia amefahamu zaidi juu ya utume wake, juu ya utume wake kwamba yeye ni nani, atamzaa mkombozi, atamzaa mkombozi wa ulimwengu. Sasa Bikira Maria anarudi katika nafsi yake, anajiangalia alivyo mdogo, yeye ni nani tu. Ndiyo sasa anaimba Magnificat. Magnificat maana yake kitu kizuri cha juu. Ndiyo anaimba ule wimbo wa kwanza katika Agano Jipya. Mjue kwamba Bikira Maria ni kiumbe cha kwanza kumwimbia Mungu masifu, na masifu yake ni Magnificat. Nasema moyo wangu wamtukuza Bwana na roho yangu nashangilia katika Mungu Mwokozi wangu. Lakini kitu kimoja tu ambacho sasa ningependa kuchukua kwa Bikira Maria ambacho kinaendana na sisi, ameenda kidogo akasema, Mwenyezi Mungu amenitendea makuu na jina lake ni takatifu. Pale kuna maneno, pale kuna tafakari ya kina. Pamoja na kwamba kanisa tunaweza kusema kwamba tumesikia mara nyingi hayo maneno, lakini kila siku tena tunarudi, ni lazima turudi katika nafsi ya Mama Bikira Maria, turudi kwenye ile situation, ile hali, na tujue ni kwa nini anasema maneno haya. Yeye anajiona ni mtumishi mdogo kabisa, ameinuliwa sana, amwambiwa yani umebarikiwa. Elizabeth anasema umebarikiwa kuliko wanawake wote, na mzao wako aliye ndani ya tumbo lako amebarikiwa. Sasa hapa anatafuta Yani anapata tafakari ya kina. Mimi ni nani tu? Mwenyezi Mungu anipe nafasi ya namna hii. Mimi ni nani tu? Najifahamu ni kanafsi kadogo sana. Lakini akiinuliwa na Mungu Roho Mtakatifu, amefanya kitu kizuri sana. Amemwimbia Mungu utenzi wa kwanza katika Agano Jipya. Ni yeye mwenye kiumbe cha kwanza kumwimbia Mungu masifu ni Mama Bikira Maria. Moyo wangu wamtukuza Bwana na roho yangu inashangilia katika Mungu Mwokozi wangu. Lakini anakuja pale chini anasema Mwenyezi Mungu amenitendea makuu na jina lake ni takatifu. Hapo maana yake hana namna ya kueleza. Mwenyezi Mungu jina lake ni takatifu. Tunaposema jina lake ni takatifu katika maandiko matakatifu, katika culture au desturi za Kiebrania, jina linaguza nafsi, ni mtu mwenyewe. Ni mtu mwenyewe. Ukisema Profesa Vumilia Philbert Vumilia, unagusa ile nafsi yote, unamgusa kule ndani kama alivyo, ni nafsi. Yaani pale umemgusa na lazima ashtuke tu. Sasa hivi hajashtuka maana tunamtania kila wakati, lakini ukija hivi, yani ukianza hilo jina Mheshimiwa sana Profesa Philbert Vumilia, lazima tu asimame, umegusa nafsi. Sasa jina lina maana kubwa sana katika maandiko matakatifu. Na pale pia anaposema jina lake ni takatifu, ameishia hapo. Na jina lake ni takatifu. Yaani niseme jina la nafsi yake ni takatifu. Huyu ni mtu mtakatifu. Huyu ni mtu anayetenda makuu. Jina lake ni takatifu. Nafsi yake, yani aliyemweka huyo, basi na abarikiwe tu. Jina lake ni takatifu. Yaani amekwenda kwenye ile nafsi kabisa, anaigusa na anasema, yani kama kuna nafsi ya namna hii katika uumbaji na katika ulimwengu wa juu na wa chini, jina lake ni takatifu. Amegusa nafsi pale. Amegusa nafsi. Naposema ni takatifu, huyu amebarikiwa, huyu ameinuliwa, huyu sio pekee, huyu ni mtakatifu, amenitendea makuu. Mimi ni nani tu? Ndugu zangu, tunaporudi Visitation miaka 25, lazima turudi hapo tu. Tumekuja kushukuru. Kwa sababu gani tumekuja kushukuru? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametutendea makuu mahali hapa. Makofi na vigelegele ya juu kabisa. Haitoshi, haitoshi mahali hapa. Na jina lake ni takatifu. Maana yake yani hiyo nafsi iliyotufanya, huyo aliyefanya akawa hivi na sisi tukawa hivi, hatuna maneno ya kumweleza. Ni mtakatifu, ameinuliwa, ni wa ajabu. Hatuna maneno ya kutosha ya kibinadamu. Tunarudia tu, Mwenyezi Mungu ametutendea makuu na jina lake ni takatifu mahali hapa. Sasa tunarudi kuona kwamba ni kwa nini hapo tumekamatwa siku hii ya leo namna hiyo. Kwa sababu yani tunaofahamu hata historia ya maeneo haya na yalivyokuwa, yani kwa kweli hapa yametendeka mambo ya ajabu. Mambo yamebadilika hapa sana. Mambo yamebadilika sana hapa. Hivi kwamba tunajiuliza ni kwa namna gani mambo haya yamefanyika yakawa hivi. Visitation Secondary School. Tumekuja leo kushukuru Mwenyezi Mungu. Ametutendea mambo makuu. Yaani hapa palikuwa ni misitu. Ni eneo la misitu hili. Ni eneo la vichaka. Ni eneo la mawe. Sisi tumelelewa hapa hapa juu hapa Sanyajuu hapa Sabuko. Eneo hili tulikuwa tunafahamu wakati ule tukakuja kwa mzee. Mzee yule alikuwa anatuletea maziwa, alikuwa anaitwa nani? Joseph Kamili. Alikuwa anatuletea maziwa kule Sabuko. Alikuwa anachinja kila wakati. Tukiona tu gari lake limekuja, tunaanza kuangalia kule nyuma. Amebeba nyama. Ametuletea kweli. Wakati huo ni vijana wadogo tunapenda kula, ni kama nyinyi, tulikuwa tunakula sana. Mara nyingine hata tunarudia mara mbili. Sasa tukiona gari limekuja, tunaangalia kule nyuma kama leo amechinja ametuletea kama una maziwa. Sasa lakini wakati mwingine si alikuwa ametupa eneo huko, tulikuwa tunafanya kazi huko. Yaani huku ni mawe.
Huku ni msitu, ni vichaka, ni vumbi, ni ukavu, hakuna chochote, ni vumbi. Sasa tunapoangalia visitation sasa, imegeuka. Imegeuka. Kuna wakati ambapo nimesali na nyinyi pia wanafunzi, nawaambia mmegeuka, mmebadilisha mahali hapa kwani bustani ya nyumbani. Home garden. Home garden, a sign of heavenly garden. Kweli ukizunguka kule sasa, leo umetuleta uwanjani, lakini ukizunguka kule, yani kuna wakati mwingine unapanda, unateremka, unapanda, unakuta manyumba mazuri. Nasema ni kweli, ni kweli tuko hapa, ile sehemu iliyokuwa na mawe mengi namna hiyo, vichaka na kima pia walikuwa wako kwenye maeneo haya, wakituona wanakimbia. Na ni kweli kumebadilika hivi, ni kweli. Lakini ndio sasa imekuwaje kwamba lile eneo lilikuwa ni la kutisha, limejawa na msitu, vichaka, mawe, vumbi, ukavu, hakuna maji, pia hakuna watu, ni wambali sana. Sasa pamekuwa ni bustani, home garden school. Ni shule ambayo ni kama kweli nyumbani. It's a home garden. It's a home garden, a sign of heavenly garden. Ndipo mnapokaa. Nyinyi wanafunzi mnasemaje hapo? Mna kitu gani cha kumwambia Mungu, cha kumwambia Yesu? Mnapotembea katika yale mazingira yenu, mkaona yalivyoinuliwa, yani mko kama vijana wa chuo kikuu. You are so much exalted. Yani badala ya kuwa hapa mko huku. Namna gani mnajiona hapo? Mna nini cha kumwambia Mungu leo? Lakini Bikira Maria anasemaje? Mwenyezi Mungu ametutendea makuu na jina lake ni takatifu. Wanafunzi wapendwa, mna nini cha kumwambia Mwenyezi Mungu siku kama ya leo?
Mwenyezi Mungu ametutendea makuu na jina lake ni takatifu.
Jamani, mbona tena mna nani, sauti hazipo, alafu na sauti nyingine huko za besi zimetoka wapi? Tunajua kwamba hapa ni wasichana tu. Na jina lako ni takatifu. No please, no base here. Naomba itoke. Mwenyezi Mungu ametutendea makuu na jina lake ni takatifu. Yaani ile sauti itoke. Tunafahamu ni mambo gani hapa. Hakuna wanaume wanaosoma hapa. Wapo? Basi, wanafunzi, mna nini cha kumwambia Mungu leo?
Mwenyezi Mungu ametutendea makuu na jina lake ni takatifu.
Kwa kweli, and it must come from the heart. It must come from the heart, from the depth of your heart. Na pia wanafunzi pia, si nyinyi pia hamwezi kusema sana. Tungepata wale wanafunzi wa kwanza, wa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu waliokuwa hapa ule mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, wangesema, wangeelewa ni kwa nini. Lakini naamini wako hapa pia wamekuja kuadhimisha na sisi. Hapa kuna yametendeka mambo makuu. Kwa hiyo tumekuja kushukuru. Tumekuja kushukuru. Mimi naishukuru sana. Nashukuru sana uongozi wa shule, manager, bodi ya shule, mkuu wa shule Sister Digna na wengine wote kwa maamuzi yenu thabiti kwamba jubilei hii ni lazima iadhimishwe. No way. Pamoja na mambo mengine mengine yote, lazima tuadhimishe jubilei hii. Ni muhimu kumwambia Mungu asante, lakini pia kuambia watu asante na kujijengea nguvu za kuondoka tena kwanza miaka mingine. Ninawashukuru sana. Naomba tuwashukuru hao watu waliosema hayo. Tuwashukuru sana. Mmefanya vizuri mno mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya jamii. Mmefanya jambo zuri. Kuna watu wengine siku hizi yani hivi vitu wanavirukaruka tu, wanasema hakuna, yani hakuna sababu, nani ajui kwamba kuna ukata, yani kwa kweli kuna hali ya maisha ni ngumu, yani tuadhimishe nini? Basi tuadhimishe hapo ndani tu, siku moja tutatengeneza chakula hapo ndani tule sisi wenyewe. Mnakula nyinyi wenyewe miaka 25. Miaka 25 mnakula nyinyi wenyewe hapo nyumbani, tunakula tu wenyewe. Ni kwa nini hutaki kutangazia watu? Kwa sababu pia hilo ni jambo la kikanisa, ni jambo la jamii, kwamba mmefikia hapo, kufikia hapo mwenyewe, umefikia hapo ukiwa umezungukwa na baraka nyingi na misaada mingi ya watu. Ni kwa nini hutaki kuwaleta watu mkae pamoja, mumshukuru Mungu na kutoa pia shukrani kwa wale ambao wamekuzunguka? Sio vizuri.
Hizi jubilei za mwaka moja, miaka miwili sawa. Kwanza sio jubilei, ni kumbukumbu. Sio jubilei. Sasa mnapofanya hizo kumbukumbu za mwaka moja, miaka miwili, miaka mitatu sawa. Tukaa hapa nyumbani wenyewe tu, tukaa hapa shuleni wenyewe tu, tukaa hapa, lakini kwa jambo zito namna hii tusipomshukuru Mungu na kushukuru wale waliotusaidia na kuomba kwa dhati kabisa nguvu na misaada mingine ya kuondoka, sio vizuri. Mmefanya vizuri mno. Mungu na abariki sana, yabariki sana wazo hilo. Sasa tumekuja kushukuru. Hivi kama hatujashukuru kwani kuna shida gani? Kumbe kuna umuhimu wa kushukuru. Umesikia wenyewe katika lile somo. Lile somo la wale wakoma. Walikuwa wakoma, yaani watu ambao wanatisha. Yaani nafikiri kweli nimelinganisha lile somo na wale wakoma jinsi ambavyo walikuwa na hali ya huku ilivyokuwa miaka 20 iliyopita kabla Mwenyezi Mungu hajaamua kumsukuma kanisa lake na watu wake waanze mambo huku. Kweli ile hali ilikuwa ni ugly. Unajua, you know ugly. It was ugly. Nyinyi mko vizuri. Kwa kweli you are beautiful, you are beautiful, very beautiful. Lakini ukisikia mtu amekwambia you are ugly, hakuna ugly kati yenu. Hili eneo lilikuwa ni ugly. Ugly. Unajua maana ugly? Ehe. Yaani wote nyinyi msiingie kwa nyinyi mko beautiful. You are shining. But to be ugly is very bad. Ile eneo lilikuwa ni ugly. Sasa wale watu wale wakoma kwa kweli walikuwa ni ugly. Sura yao ilikuwa ni ya kutisha. Hivi kwamba wakiwa wanapita barabarani ilikuwa ni desturi ya Wayahudi watangaze kwamba wao ni wakoma. Unaanza kutangaza huku unapokwenda kule Sanya Station, kule Sanya mjini, mimi ni mkoma, naomba mkae mbali jamani, mimi ni mkoma, mimi ni very very undermining. Lakini walikuwa ndio. Sasa wakaondolewa huko. Yesu akawaondoa huko, lakini hawakwenda kushukuru. Hawakwenda kushukuru. Sasa mnaona wakati mwingi sana mnasema mnapoongea ongea sana, yani kumshukuru Mungu. Hivi Mungu amekosa nini? Mungu amejaa kote kote. Tena anasema kwenye maandiko matakatifu, yani ulimwengu ndipo ni stuli yangu ya kuwekea miguu, na uwingu ndiko kiliko kiti changu cha enzi. Mwanadamu utanipa kitu gani? Sasa wanasema sasa, baba askofu, unaona Mungu mwenyewe. God, Mungu mwenyewe ni so proud. Anasema mwenyewe utanipa kitu gani? Yaani kwanza dunia yote ni stool ninawekea mguu wangu. Pamoja yani ukienda mbinguni ni kiti changu cha enzi. Kwa hiyo mtanipa nini? Lakini sikiliza sasa. Anasema, anauliza leo, wale 9 wameenda wapi? Wale kenda wameenda wapi? Si kwamba Mwenyezi Mungu anataka hivi tumpelekee vitu au tumwambie asante asante kama leo ili abadilike, yani awe mzuri zaidi au anenepe zaidi. Anapenda. Labda inarudi kwenye malezi. Anataka tuwe na malezi. Tabia nzuri ya kusema asante ni kitu muhimu sana. Na kama Mama Bikira Maria ameshatuonyesha na akaimba hivyo kwa unyenyekevu mkubwa, na sisi pia viumbe vingine tunaomfuata Mama Bikira Maria katika Agano Jipya ni lazima tuseme asante. Mwenyezi Mungu anaidai, not because we are going to add anything in his being. Yeye yuko hivyo kwa milele, lakini anataka. Na sasa kama Mungu ameshasema anataka, hakuna maneno mengi. Kwani ni nani amesema? Si Mungu. Mungu akisema sikwisha. Mungu anataka tumwambie asante. Ana sababu zake nyingi sana tutoe asante. Na hii inakwenda, you my dear daughters, not only here, not only go, inarudi mpaka yani hata mwalimu anapomaliza kukufundisha unamwambia thank you so much teacher. Yani ukisaidiwa kitu fulani na dada yako anakupa kalamu unamwambia asante. Ukipata adhabu kidogo, labda viboko viwili hivi vitatu, unasema asante sana mwalimu. Ndio, asante hiyo ni kwa kunisaidia niweze kuona mbali. So you are teasing me, eh? Aha, kumbe mnanitease.
However, you have to thank you, the teacher. Kweli usipochapwa kidogo huwezi kuwa na akili. Kweli. Yaani wanafunzi ambao wanapewa adhabu kidogo kidogo, wala kufinya tu kidogo na kumtikisa, lakini wanakaa hivi tu miaka 4 miaka 6 hawajachapwa hata kidogo, sio sawa. Yaani wanachapwa, yani kidogo tu ni ya kukuliza, kumwambia please come out, you must be somebody, you must be someone, come out. Na wanakuja nje kweli. Sasa siku hizi wanasema hakuna kuchapwa viboko, lakini tunapaswa kushukuru. Tusiposhukuru sasa Yesu anauliza. Na kama Yesu anauliza ni Mungu anaitaka, hakuna masuala mengi. Tunaweza kusema ni kwa sababu anataka, anatufundisha, ni malezi anataka kutupa, anataka kutufundisha tabia njema, desturi nzima ya kushukuru. Anataka labda tusiwe ni watu ambao tunangojea tu tupewe tu. Yaani tunaweza kusema mambo mengi, lakini kwa kifupi Yesu anataka asante. Amedai. Wako wapi? Wako wapi? Na mimi sasa nilikuwa nafundisha maandiko matakatifu. Katika kufanya kitu tunachoita exegesis, yani tunakwenda kwenye undani wa neno la Mungu. Yaani hapa nataka kusema nini? Sasa mwanafunzi mmoja akaniuliza, sasa Father, sasa wale wanafunzi 9 walikwenda hivi tu. Yaani sasa na hapo chini injili imeishia tu. Yaani sasa Yesu alifanya nini nao? Nikamwambia I don't know. The gospel is silent. Maandiko matakatifu yako kimya. Kwenye maandiko matakatifu sehemu nyingi sana tunakuta yako kimya. Tungetaka kuuliza mambo mengi sana lakini yako kimya. Lakini anasema oh, lakini hawezi kuishia hivi. Kweli akasema kama mimi ningekuwa ni mimi Yesu, mimi kwa kweli ningesema ule ukoma warudie. Na ukoma warudie. Sasa nikasema ungekuwa Yesu. Akasema lakini Father, you have to remember he has taken them out of shame. Walikuwa ni watu wa kukimbia ugly. Sasa akawaleta wakawa watu wazuri. Kweli mimi ningesema ukoma rudi na urudi. Mwingine akasema yani kwa kweli ningekuwa ni Yesu baba ni mwalimu, mimi ningewachapa viboko. Yani nikachapa viboko ni wachape tu. Yani mpaka ujue kwamba kuna umuhimu wa kusema asante. Hiyo pia imetafakarisha sana. Wale wanafunzi waliona kweli umuhimu. Na ni mara nyingi inatokea kabisa tunaingia kwenye tunasaidiwa na Mwenyezi Mungu, tunasaidiwa na wazazi, tunasaidiwa na wafadhili wema kama walioko hapa, tunasaidiwa na watu wema tu, lakini kwa kweli tunakaa kimya. Sio fadhila, sio, ni kukosa adabu. Sasa yule mwanafunzi amesema angeteremsha lile ukoma lirudi. Sasa Yesu aliweka wapi alafu uteremshe tena sijui. Na kuchapa viboko itasaidia kweli? Sema ningewachapa viboko wote. Sasa kweli pale kuna neno. Ni lazima tutoe shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Tumekuja kushukuru kwa sababu ya maajabu ya hapa. Tumekuja kushukuru. Na naomba tendo hili la kushukuru liwe endelevu, kwa sababu yale ambayo Mwenyezi Mungu ametendea mahali hapa yanaendelea kuwa endelevu. Kweli ukitembea huko, unapoona zile bustani, unapoona hizo barabara, vibarabara vya kupita, unapoona hizo nyumba, alafu unapoona wanafunzi wanavyo shine, anasema jamani, this is really heaven. How is it possible? This school should be in the city. Now it is here. Nyinyi mngepaswa kule Dar es Salaam katikati nyinyi, watu waone mazingira yenu yalivyo wazuri na nyinyi mlivyo wazuri, au hata pale mjini katikati. Sasa hivi kwa kweli huku yaani mpaka unapanda unapanda unapanda, unakata na gari inaingia, unaenda unaenda unaenda, unapoingia ndio unaona sasa huku nako ni duniani huku. Sasa kweli ni lazima tuendelee kushukuru kwa sababu Visitation inaendelea kuwepo. Hili tendo liwe ni tendo endelevu kwa shule yetu. Lakini pia tunashukuru wote ambao wametunga mkono hapa, yaani serikali, kanisa, mapadi. Kuna serikali imetushauri sana, imetusaidia sana. Kuna wafadhili wa mbali wametoka huko wote kabisa. Leo tumekuja kusimama katika ile altare ya Bwana kushukuru, maana hatuna tena mahali pengine pa heshima na pa maana kama hapo, kusimama hapo kama jumuiya, kama tulivyokaa hapa, na tumwambie asante, na tunawaambia pale wengine wote asante. Na katika sala yetu ya altare hii tunaomba ipeleke neema na baraka huko.
That is the best thing we can give. That is the best thing we can do. Na Mungu anapokea kabisa, maana ametualika tushukuru. Ndugu zangu, tumekuja kushukuru. Na sasa tunakuja mwishoni. Tunasema Visitation Secondary School, Visitation High Secondary School. What is the way forward? Sasa tuna nini mbele yetu? Leo mnagonga muhuri katika miaka mingapi? 25 ya nini? Ya uhai wa shule. 25 ya nini?
Ya uhai wa shule.
Na kesho mnaanza nini? New page. Mnaanza page mpya kabisa ya miaka mingapi inayokuja? Sasa mnaingia mwaka wa kwanza au mwaka wa 26 kesho. Sasa tufanye nini? Visitation. Mimi nimesema tuendelee kushukuru. Ya kwanza hiyo. Ya pili, tuendelee kuchapa kazi. Tufunge buti. Mfunge buti. Mnajua maana kufunga buti? Yaani mnafunga buti, mnafanya kazi. Yaani viatu visije vikachukuliwe, mnafunga buti. Tufunge buti, maana bado kuna mengi ya kufanya hapa. Na somo, mmesikia somo la kwanza, nimelipenda sana. Nabii Stefania anatoa neno kwetu, anasema Bwana yu katikati yenu, msiogope. Anaambia Israeli, wana wa Israeli. Lakini mimi nimeona wakati huu anaambia Visitation, what is the way forward? Tufanye nini sasa? Tuendelee kushukuru, tuendelee kuchapa kazi, tufunge buti. Bwana na Mungu anasema, neno la Mungu leo limetuambia Bwana yu katikati yenu, msiogope, mikono yenu isilegee, msibweteke mkafikiri kwamba sasa mmefika. Tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kuchapa kazi. Mwenye mali yuko katikati yetu, ndiye Kristo, mwombezi wetu mkuu wa shule, Mama Bikira Maria yupo nasi, yuko magotini akituombea daima. Tuendelee kuchapa kazi, tusiogope, mikono yetu isilegee, tusibweteke. Na nikaenda kwenye Injili ile ya Luka, Injili ya Luka sura ya 12 ule mstari wa 19. Yule tajiri mpumbavu aliona kwamba ghala limejaa, maana ilikuwa dogo. Akasema nitafanyaje? Yaani ghala langu limejaa, nitajenga kubwa, halafu nitajaza huko vitu vingi vizuri, halafu nitaketi niseme, nafsi yangu, tazama una vitu vingi vizuri kwa miaka mingi, sasa uketi, ule, unywe, ufurahi. Yaani eti ndio yawe maisha sasa. Linasema likishajaza lile store, sasa aje angalie kwa macho, halafu aseme, nafsi yangu, sasa nifanye nini? Halafu nafsi inamjibu, una vitu vyote vizuri, sasa wewe uketi, tulia, ule, unywe na ufurahi. Sasa likiwa hapo linawaza hivyo, usiku ule ule akaambiwa unahitajika. Anaitwa ni tajiri mpumbavu katika maandiko matakatifu. Tusibweteke, ni lazima tuendelee kufanya kazi kwa juhudi kubwa kabisa. Somo linasema Mungu wenu yuko katikati yenu. Shujaa, Mungu aliye shujaa awezaye kuwaokoa yupo katikati yenu. Kwa hiyo fanyeni kazi, tusonge mbele. Kumbe ndio neno ambalo tunapewa leo katika siku hii ya leo ya Visitation. Tunaposhukuru sana, tunapomshukuru sana Mungu, tunaposhukuru sana wafadhili wetu, tunaposhukuru sana walimu wa hapa, uongozi wenu uliotukuka, ufundishaji wenu nyinyi walimu uliotukuka. Hapa tayari mmeshatoa wanafunzi ambao wana nafasi za juu sana katika taifa, katika jamii. Tunapowashukuru kwa hayo yote, ninawaomba tujue kwamba tunaalikwa na neno la Mungu leo. Nabii Stefania anasema tusibweteke, tubaki kazini, tuendelee kuchapa kazi. Tunapoendelea kushukuru, tuendelee kuchapa kazi na tusiogope katika yale yote tutakayokutana nayo. Mungu yuko pamoja nasi. Yule shujaa aliye na uwezo na nguvu yote yuko katikati yetu. Sasa tunaogopa nini? Tusonge mbele, mbele daima, nyuma mwiko. Kumbe ndilo neno ambalo ningependa tuondoke nalo. Tuondoke nalo. Visitation tuko vizuri. Tunawashukuru sana wote, tunamshukuru Mungu. Visitation iko vizuri mno.
Yaani nyinyi mahali pa kuangalia watu wanaotaka kujenga shule nzuri kwa namna gani? Watu wanaotaka kuwa na wanafunzi wazuri watafute wanafunzi namna gani? Hapa ni mahali pa kufanya nini? Pa kuangalia. Sasa kama ndio hivyo, tuendelee kufanya kazi, tusifikiri kwamba tuna kila kitu bado. Bado. Bahati nzuri mna meneja mzuri mwenye maono ya ajabu, amebeba mambo ya ajabu katika kichwa chake, katika nafsi yake, anashirikisha bodi. Mna mkuu wa shule mzuri sana. Naamini kwamba si watu wa kusema sasa inatosha. Endeleeni kufanya kazi. Fanyeni kazi pamoja na Yesu. Fanyeni.
Kulipa. Mara ngapi